Yes, bana, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Jina langu metoka V Galaxy 96. Kama kawaida bana, Bienze Kamera yuko mwanangu anafanya kama CJ Wiz. Na of course bana, unapozungumzia makomedian ambao wanafanya vizuri sana Tanzania, basi huwezi ukaacha kulitaja jina la mtu anayefahamika kama Mr Pimbi. Najua kuna stori nyingi sana ambazo unazifahamu wewe, lakini mimi nataka tukazungumzia ule ule upande wa pili wa mambo yake ambayo ana trend sana nayo, ambayo anapenda sana kuyazungumzia. Ngoja kwanza mimi nikabonge naye. Blaza, mambo vipi?
Safi tu mzee, ni aje?
Uko fresh?
Good good, alhamdulillah.
Naona ndugu yangu unaendelea kunenepa tu.
Nanenepa wapi hapa? Nimekonda, nimepungua. Mimi nimepungua, unaniambia nimekonda?
Kwa sababu ya Konde Gang au?
Ah, kwa sababu ya Next Level Music. Siwezi kunenepa kwa sababu ya konde. Eh, hao watanikondesha.
Kwa sababu
Next Level Music tunanenepa tu.
Na push mzigo uende.
Tunapush mzigo uende.
Hivi anapotokea mtu anasema kwamba Mr. Pimbi anapenda sana magomvi sana, ndio maana tunamwona mara kakamatwa, mara kafanya hivi, wago unajisikiaje?
Sasa mimi napenda magomvi au ni watu wanatafuta ugomvi na mimi? Kwa sababu kukamatwa, kuna mtu anayependa kujitakia kukamatwa. Yaani wewe hapo ulipo unapenda ukamatwe, mambo yako, biashara zako na mishe zako zisimame. Hayupo mtu ambaye anayapenda. Ila isipokuwa kuna watu wananichokonoa, wananitafuta.
Hivi Mr. Pimbi, kuna vitu viwili hapa. Mr. Pimbi anajulikana kwa sababu ya sanaa, Mr. Pimbi amejulikana kwa sababu ya watu kuwasema. Ni kipi hapa watu wakichukue?
Kwanza ukisema kuwasema watu, mimi siwasemi watu. Ila mimi natoa fact. Sawa. Kutoa fact sio kumsema mtu. Yaani ukisema moja kujumlisha moja ni sawa sawa na mbili. Hujamsema mtu. Umekalkulate, umetoa fact. Sawa. So mimi ni mtu ambaye natoa fact. Na wengi sana wanasema Mr. Pimbi chawa sio ni. No, mimi msinicompare na machawa. Mimi ni mtu wa fact. Daima huwa naongea na fact, naeleza ukweli, na ndio maana jina maarufu ni Mr. Pimbi mzee wa busara, Mr. Pimbi mzee wa fact. Kwa nini linakuja hilo? Ni kwa sababu daima huwa natoa fact, si kelele. Niko tofauti na wapiga kelele. Lakini umaarufu wangu mimi umeanza kwanza kwenye kazi zangu. Baadaye ikaja hizi mambo ya fact na busara. Mungu unajua hakupi kipaji kimoja, anakupa vipaji tofauti tofauti. Tatizo linakuja kwenye kugundua vipaji vyako vingine vilivyojificha. So hilo ndio tatizo. Ya, sana namshukuru Mungu. Mimi nimepewa vipaji vingi sana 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 sana. Moja wapo ni hiyo, ni uigizaji, comedy nafanya serious pia, lakini pia ni mzee wa fact, busara, na kuna kingine ambacho wewe ukijui kinakuja very soon.
Bana,
Nikikwambia mimi ni mwimbaji utakataa. Watu wataanza kusema anavamia fani sio nini. Mimi ni mwimbaji na very soon watu wataona mziki na watu watakaa.
Akitoka Mac Voice unaingia wewe au?
Wapi?
Uko pale Next Level, kwa maana msanii unaifuata kusainiwa pale.
Hapana, hapana. Mimi sihitaji kusainiwa Next Level Music. Mimi ni independent artist.
Hivi Mr. Pimbi, tukimzungumzia Rayvanny, kwa Mr. Pimbi ana maana gani? Ana umuhimu gani? Ni mtu aina gani kwake?
Kwanza ni msanii mwenzangu. So though ni industry tofauti, lakini sote tunafanya sanaa. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi ni zaidi ya shabiki kwake. Ni zaidi ya shabiki kwa, sio kwa kushabikia tu, kwa vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Unajua Rayvanny sio mtu wa kelele sana, lakini mimi nataka niwaambie ndiye msanii ambaye anafanya vizuri Afrika Mashariki kwa sasa. Hayupo.
Kwa fakti zipi?
Very good. Ukizungumzia kwenye upande wa tuzo, hakuna mwanamuziki mwenye tuzo kubwa worldwide zaidi ya tuzo ya BET Awards Afrika Mashariki.
Kaitolea Wasafi, lakini
Sio issue, kwani pale Wasafi wako wangapi?
mchango wa Wasafi umehusika.
Mchango wa Wasafi umehusika. Kwa nini yeye mwenyewe au na mwenyewe hajachukua? Sana naenda na zurura anarudi kila siku. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Wewe unafikiri yeye hatamani kuchukua ile tuzo?
Tamani.
Kwa nini anaenda anavaa manguo ya Kimasai anarudi mikono mitupu?
Kipi afanye?
Mziki mzuri tu. Aache kelele, aache kukusanya machawa wampigie kelele. Mziki mzuri sio machawa kukupigia kelele. Hapana. Mziki mzuri unatoka kwenye ubunifu wako wewe. Kama umefika mwisho, unajua sometimes Hivi vipaji huwa vinafika mwisho. Mimi ni comedian, ni mtunzi, natunga komedi zangu. Kuna wakati naiona kabisa akili imefika mwisho. So huwa natangaza tenda kwamba kwa mtu yoyote mwenye idea namkaribisha, aniletee idea, si unanielewa? Kwa hiyo akili ikifika mwisho, kusanya idea za watu. Hizi busara nazoziongea, sometimes kuna watu wanakuja Insta wananirekebisha, Pimbi, kuna hiki na hiki unakosea katika uongeaji wako, hebu fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na wasikiliza, mimi nakwambia, mimi ni moja ya mastaa ambao nasoma kila DM.
DM.
Kila DM nasoma. Zipo za kipumbavu, lakini kupitia upumbavu huo huo zipo zinazonijenga. So nataka niwaambie mastaa wenzangu, someni DM. Kupitia kusoma zile DM kuna vitu vingi sana mtajifunza. So kwa Diamond Platnumz akaribishe watunzi wapya.
Jana umetazama show ya Rayvanny pale Azam Complex. Watu wamekuja akasema kwamba Vanny Boy anatumia nguvu kubwa sana kwenye kupush majambo yake. Yaani tumeona jana kaingia na gari za samani nyingi sana pale, tumeona mapikipiki, sijui manini. Watu wanasema anatumia nguvu kubwa sana, ndio maana anakuwa na wasemaji kama kina Mr Pimbi, yani wataka watumie nguvu kubwa sana kutengeneza zile tension. Ukiona watu wanatoa comment kama zile, unakuwa unaona kipi hasa? Ni kweli jana Rayvanny anatumia nguvu kubwa sana kwenye ile show na nini, gharama zile na vile vyote, ni kweli?
Wanaotoa hizo comment ni maskini wa akili. Akili zao ni fupi kama mwili wa Mr Pimbi. Si unanielewa? Kivipi? Sanaa ni ubunifu, creativity. Kama huna creativity kwenye sanaa, fanya kitu kingine. Na sijui utafanya nini ambacho kitakosa creativity. Biashara yenyewe inahitaji creativity. Kitu chochote, hata ukiwa mfanyakazi serikalini, taasisi, unahitaji ubunifu kwenye kazi yako unayoifanya. Sio, unanielewa? So alichokifanya Rayvanny sio sijui kutumia gharama kubwa, no no no. Ni creativity, ni ubunifu. Wale watu, yale mapikipiki na nini, yale magari, msafara ule ni ubunifu. Huwezi kulinganisha na mtu ambaye anaenda kufanya show kawaida. Huwezi kucompare. Yule aliyekulipa show anafurahi kuona ubunifu unaongezeka katika kazi yake, na kesho ukimwambia kama amekulipa milioni 200 kwenye show, ukimwambia bana nahitaji milioni 500 anaelewa. Si unanielewa? Huwezi ukaniambia ile bajeti ya Rayvanny unaweza ukakompea na bajeti yoyote ya show yoyote ya Diamond Platnumz au ya Harmonize.
Ile Azam Day ile,
Ile bajeti niletee nani ambaye amefika katika ile bajeti? Wewe niletee hapa.
Hata ile ya Zuchu pale kuingia na kamba kweli?
Zile si kamba tu 200 zinanunuliwa huko. Si kamba tu zile za kawaida, nenda Mlima City, nenda upo hapo Ubungo, nenda zinauzwa.
Watu wanasema kwamba show aloifanya Zuchu na aloifanya Rayvanny, ya Zuchu ni kubwa sana kulinganisha na Vanny Boy.
Kwa kipi sasa?
Zuchu kashuka na kamba pale, madensa kibao, lakini Vanny Boy katumia nguvu kubwa sana, magari na nini, lakini show kidogo haikuwa na vibe lile ambalo watu walitarajia.
Watu wanataka vibe lipi?
Kama la Zuchu siku ile Simba Day pale.
Una compare capacity ya watu 17,000 au 20,000 ambao wanaingia pale Azam Complex na una compare watu 60,000 waliojaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. You cannot, huwezi kupata vibe the same vibe. Huwezi kupata kwa sababu ile imechukua watu 60,000. Hii ukumbi wa uwanja wa Azam Complex unachukua watu 17,000, 20,000. Sasa ile vibe na fujo, it can't be the same. Si unanielewa? Mimi nataka uniambie ni wapi Zuchu amefanya show ya peke yake kwenye kumbi kubwa ama arena kubwa tangu ameanza kutoka, au huyo huyo Diamond Platnumz au huyo huyo Harmonize. Niambie ni wapi alipofanya show kubwa ambayo inazidi ukubwa wa show alizozifanya Rayvanny. Ukinitajia hapa navua nguo zote hapa hapa nilipo naongea na wewe.
Mr. Pimbi, mbona kama tumeziona nyingi sana hizo?
Moja wapo.
Konde Gang.
Nikisema hivyo namaanisha naanza na kutolea mfano sasa, na wewe unipe mfano. Show ya MTV, hakuna mwanamuziki yoyote kutoka bara la Afrika ambaye ameshawahi kufanya show MTV Awards pale. Si P Square, si Burna Boy, si Wizkid na ukubwa wao. Natoka huko. Rayvanny amefanya show kwenye arena kubwa Dubai. Arena
kubwa.
Brother, ile arena inaingiza watu more than watu 500 arena.
500.
Aloifanya akiwa na Nora Fatehi Dubai pale.
Watu 500.
Zaidi ya watu 500. Achana na hiyo. Hakuna mwanamuziki mbovu ambaye anaweza akafanya show kwenye ile arena Paris Ufaransa. Watu wengi wanafanya show Nice, wanafanya Marseille, wanafanya Paris Ufaransa.
Paris.
Paris, brother, Paris Ufaransa.
Jiji la starehe.
Yeah. Show moja mtu anaingia kwa milioni 200, 300, 100, milioni 500. Brother,
Watu wanasema kwanza tengeza fan base nyumbani kwanza, ile ya kimataifa utaikuta tu, lakini ya nyumbani kubali, yani nabii akubariki kwanza nyumbani kwanza.
Wewe unafikiri Rayvanny hakubariki nyumbani?
Fan base ile hapa Tanzania kidogo ukilinganisha ya Konde na ya Rayvanny, mizani ukiipima hapa nani ana fan base kubwa hapa?
Kuna mmoja ana fan base ya kelele za Instagram, lakini kuna mmoja ana fan base ya mziki mzuri. Huwezi ukafananisha. Huyo Konde unayemsema wewe ana fan base ya kelele za Instagram na fujo nyingi. Basi Rayvanny ni mtu ambaye hahitaji fujo za Instagram, anahitaji kufanya mziki mzuri. Utofauti uko hapo tu
Kabisa.
kabisa. Wewe tangu umezaliwa ushamsikia huyo Hamo ama Diamond wamefanya show kubwa kwenye arena kubwa ambazo nimezikutajia wewe? Sana sana wakienda wanafanya kwenye viklabu vidogo, wanaingia watu 200, 300. Si tunaona show zao nje ya nchi? Si tunaziona?
Siona.
Diamond akijitahidi anaenda kwenye uwanja wa mpira. Sasa uwanja wa mpira unaweza kumwekea mtu kiingilio milioni 50? Huwezi. Arena kama zile alizofanya Rayvanny, kiingilio milioni 50, milioni 10, milioni 5. Arena ya Dubai ile aliyofanya na Nora Fatehi na ile ya Paris Ufaransa aliyofanya na Maluma. Unataka nini?
Turudi kwenye kitu ambacho watu wanasema kwamba sasa hivi timu ya Rayvanny inatumia nguvu kubwa sana kutengeneza bifu ama kutengeneza mitafaruku kati yake na Konde Gang. Miongoni mwa watu ambao inasemekana wanahusika kwenye kutengeneza hili bifu ni Mr Pimbi. Hebu likie hili swala, ni kweli unahusika kwenye kutengeneza hizi tofauti kwenye hizi lebo mbili?
Sina muda. Huo muda siwezi kuupata. Mimi siwezi kumtengenezea beef Rayvanny na mwanamuziki mdogo. Siwezi. Yaani mimi ndio maana unaona natoa mifano kwa kina Nora Fatehi, kina Maluma. Hizo ndo level za kina Wizkid, wakina Burna Boy, kina Davido, ndo level alizofikia Rayvanny. Huku kwingine mnamkosea. Hamo hajafika kwenye level za Rayvanny. Diamond Platnumz hajafika level za Rayvanny. Wote hawa ni wadogo, ni uwezo ukaniambia mimi nimfananishe Rayvanny na Diamond. Diamond mdogo sana kwa Rayvanny.
Kwa lipi?
Angalia in terms of tuzo, brother.
Lakini ndo kamtoa, watu wanasema.
Kumtoa mtu sio issue. Leo nataka kuniambia kocha wa Cristiano Ronaldo, basi Ronaldo asifanye vizuri kuliko kocha wake. Sir Alex Ferguson amecheza mpira, alicheza katika level za Cristiano Ronaldo. Jurgen Klopp ni kocha wa Liverpool. Kamtengeneza Sadio Mane, kamtengeneza huyu Mohamed Salah, kawatengeneza wachezaji kibao pale Liverpool. Do you think Jurgen Klopp alifika katika mafanikio ya soka kama anavyofika Mohamed Salah na Van Dijk na kina Sadio Mane? Kumfundisha mtu na kumtoa mtu haitafsiri kwamba wewe huwezi kumzidi aliyekufundisha. Never ever.
Harmonize ana wasanii wengi. Harmonize sasa hivi ana followers wengi kumzidi Rayvanny. Harmonize wanasema kwamba hata Ibra ukimlinganisha na Mac Voice bado Ibra anaonekana ni msanii mkubwa kuliko Mac. Hili bado tunathibitisha kwamba Harmonize ni mkubwa, Rayvanny atabaki ni mdogo, lakini Mr Pimbi bado unalikataa hili. Lipi litolee fact kidogo?
Nikikuuliza swali la msingi na hisi utanijibu. Nay wa Mitego na Mac Voice, nani anafanya vizuri kwa hivi sasa?
Currently.
Currently.
Nay katoka kuachia ngoma na Alikiba majuzi hapa, limeenda kweli.
Hafanyi vizuri Nay. Lakini angalia followers wake, angalia followers wa Mac Voice. So followers sio achievement kwenye mziki. Kwenye mziki achievement ni tuzo na ukubwa unaofanya. Kwa mfano, Rayvanny ndio mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha streaming milioni 100. Boomplay milioni 100. Mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki. Rayvanny ndio mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kuchukua tuzo ya BET Awards. Mwanamuziki wa Rayvanny ndio mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kutumbuiza kwenye arena kubwa duniani, Dubai, Paris, Ufaransa.
Kwanza.
Mwanamuziki wa kwanza.
Rayvanny ndo mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kuingia kwenye chati za Billboard. Kwenye zile chati kuna kina Cardi B pale, kuna kina Lil Wayne, wakina Nicki Minaj, wakina Migos. Ukitoka pale kwa kina Migos na Nicki Minaj na wengine, anafuatia chini Rayvanny. Haya, unataka ukubwa gani wewe sasa hapa?
Watu wanasema kwamba penzi la Kajala na Harmonize lina ndio maana linafanya watu mnatoka maneno mengi sana.
Sisi hatushughuliki na mapenzi. Muda kushughulika na mapenzi haupo. Kwa sababu ukienda BET Awards hawaangalii wewe mapenzi yako yakoje, wanaangalia mziki wako. Rayvanny kuingia kwenye chati za Billboard hawaangalii mapenzi, hawaangalii ukubwa wa account ya Instagram. Ingekuwa hivyo basi Wema angechukua tuzo kuliko Rayvanny. Wema angefanya vizuri kuliko Macvoice. Wema anawazidi wangapi? Wengi. Je, anafanya vizuri kuliko hawa wanaowazidi? So ukubwa wa Instagram inakupa tu CV, lakini haikufanyi wewe kuwa mwanamuziki mkubwa. Never.
Hivi tuzungumzie kwa namna unavyowaona wewe, Kajala na Harmonize wanaendana
Kuendana kivipi yani?
kwenye mapenzi, muonekano wao, the way anavyo bang na nini?
Hasa wale si waigizaji. Wala wanachokifanya, Hamo muziki wake umeshaisha. Sasa kama umeshaisha, amechagua upande wa kiki alau imsaidie kurudisha muziki wake. Lakini kwenye muziki ameshaisha na ameoza. Sasa unakompea vipi? Mimi nitamkata makofi mtu yoyote ambaye atafananisha Rayvanny na hawa wasanii waliochoka.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.